Na tukisonga mbele, wakazi wanaoishi mipakani mwa kaunti za Isiolo na Meru wameonywa kutomiliki silaha hususan bunduki kiharamu na wanatakiwa kusalimisha bunduki wanazomiliki kwa maafisa wa usalama, la sivyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Unyakuzi wa ardhi umetajwa kuwa baadhi ya vyanzo vya ukosefu wa usalama maeneo hayo. Kwingineko, mshukiwa mmoja wa uhalifu amekamatwa eneo la Laikipia.
Unyakuzi wa ardhi, wizi wa mifugo, vita baina ya wafugaji ni baadhi tu ya mambo yanayosababisha ukosefu wa usalama na amani mpakani mwa kaunti za Isiolo na Meru.
Dr. Abdullah Dima.
Wakazi wa kaunti za Isiolo na Meru wanaomiliki bunduki kiharamu wanatakiwa kusalimisha silaha zao kwa maafisa wa usalama, kwani amani katika maeneo hayo imedorora.
Iko chief iko na bunduki haramu. Nani anakuwa na bunduki haramu? Si ni nyinyi? Na hizo bunduki haramu ni lazima zitwaliwe haraka sana. Machief tunataka bunduki haramu.
Nakoru amewataka machifu katika kaunti zote mbili kuingilia kati swala la wizi wa mifugo maeneo ya Modogashe na kuhakikisha mifugo wote walioibwa wamerudishwa. Viongozi waliopata nafasi ya kuongea akiwemo seneta wa kaunti ya Isiolo Fatuma Adan Dulo walisema kuwa serikali inafaa kutatua tatizo la ardhi.
Lakini nimechaguliwa na wananchi wa Isiolo, lazima ninene. Mambo ya ardhi, kuna ruling ya kotini, High Court, ambaye imesema yale yamefanyika pale mbeleni yote isimamishwe.
Usemi wake ulikatizwa baada ya baadhi ya viongozi na wananchi kutokubaliana naye aliposema kuwa maafisa wa GSU hawafanyi kazi yao inavyostahili.
Wa wanasiasa inasemekana iko uchochezi number 1, bwana RC, hii imetufanya tukutane hapa leo. Ni wanasiasa ambao umesikia tu hapa 2 minutes ago mtu akisema hii ni malisho. Hii si malisho, ni watu ambao wamepima mashamba yao.
Kwingineko katika kaunti ndogo ya Laikipia Magharibi, polisi wamemkamata mshukiwa anayedaiwa kutenda uhalifu katika eneo la Rumuruti na viunga vyake. Nathaniel Macharia Muthee anadaiwa kumiliki sare za maafisa wa polisi pamoja na makosa mengine kama uuzaji wa pombe haramu.
Na tumekuwa tukimtafuta kwa muda mrefu, na leo wananchi walituambia kwamba ako, na tulimfumania, askari walimfumania na kupata bunduki haramu ambayo ni ya kujitengenezea na risasi 5 na uniform ya askari na vyombo vingine hatari za kuua au kwa kujeruhi wananchi.
Wenyeji wameonywa kutojihusisha na uhalifu wowote huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Caroline Kimwele, KUTV.